بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444, katika silsila ya Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, na tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia namna alivyozaliwa Isa alayhi salatu wassalam, au namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia Maryam alayhi salam kubeba mimba ya Isa alayhi salatu wassalam, na tulifikia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, فحملته فانتبذت به مكانا قصيا, kuwa baada ya Jibril alayhi salam kumbashiria Maryam kuwa atamzaa Isa alayhi salatu wassalam na kuipuliza ile roho, Allah subhanahu wa ta'ala sema basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Na hapa ndipo wakasema wengine kuwa Maryam alayhi salam hakumbeba Isa katika tumbo lake miezi 9. Asema bali hapo hapo baada ya kubebeshwa ule ujauzito akaenda kumzaa. La, hakuna dalili inayoeleza kuwa alichukua muda gani katika kubeba ujauzito, lakini sote tunajua kuwa asli ya mwanadamu hubebwa miezi 9. Kwa tutabakia katika asli ile ile mpaka itakapopatikana dalili, na hakuna kuwa alimbeba miezi 9. Kwa nini watu hawakujua siku zote? Wataja wanaovyoni kwa sababu Maryam alikuwa amejitenga kwa ajili ya ibada, kwa hiyo alikuwa haonekani, na mwanamke hujistiri, na sababu nyinginezo ambazo zilifanya hawakujua kuhusu ujauzito wake. Kwa hiyo ilipofikia wakati wa kujifungua, Allah subhanahu wa ta'ala sema fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, akachukua ile mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali kabisa. Faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhla, kisha uchungu ukampelekea yeye kwenda katika shina la mtende. Kaenda sehemu kulikuwa na mtende. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Hapa Maryam akatamani lau kama angelikuwa ashakufa, na kusema ya laiti ningekufa kabla ya haya na nikawa niliyesahaulika kabisa, sijulikani.
Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala akieleza sababu kwa nini alitamani lau kama angelikuwa tayari ashakufa, maana alitamani mauti. Akasema wa amma Maryam alayha salam fa inma tamannat al-maut liwajhayn. Maryam alayha salam alitamani mauti kwa wajhi mbili. Ahadihima annaha khafat an yudhanna biha as-su' fi diniha wa tu'ayyara, aliogopea sana isije watu wakamdhania vibaya, kisha akatiwa aibu na dosari katika dini yake. Kwa zaidi mwanzo aliangalia heshima yake, kwa watu watanielewa vipi mimi nikiwaambia kuwa nimepata mtoto bila ya mwanamume, bila ya kuolewa. Kwa hiyo watanizungumzia vibaya, watanidhania vibaya. Kwa akaogopea kufitinika katika hilo. Athani lialla yaqa qaumun bisababiha fil buhtani waz-zur والنسبة إلى الزنا وذلك مهلك لهم. Sababu ya pili pia aliwaonea huruma, isije kwa sababu hii wakamzulia uongo, wakamtuhumu uchafu wa zina, na hili jambo litakuwa ni sababu ya kuangamiza, kwa sababu si kweli. Kwa hizi sababu mbili alitamani mauti, wala sio kwa sababu ya ule uchungu wa kujifungua. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, pakanadiwa kutoka chini yake, usihuzunike, maana usiwe na huzuni. Kwa zile sababu zile ambazo wewe wazifikiria zile zisikuhuzunishe, wala usipate dhiki na taabu. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Mola wako amejaalia chini yako kijito kidogo cha maji, kwa kupita mto mdogo karibu yake wa maji. Na hapa wakataja katika waliotaja katika mufassirin kuwa aliyemuita ni Isa alayhi salatu wassalam, na kumwambia maneno haya, usihuzunike, na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia chini yako kupita mto mdogo wa maji ili apate kunywa katika maji yale. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema, wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, na litikise kwako hilo shina la mtende. Kulikuwa na mtende karibu pale, akamwambia atikise lile shina la mtende. Na hii nakumbuka niliwahi kuwatajia kuwa wacha mwanamke yuko katika uchungu wa uzazi, wewe mwanamume na nguvu zako nenda katikise mtende kama waweza. Na mtu aweza kutikisa mtende? Mfano wake ni kama mfano wa mnazi, waweza kushika mnazi kwa utikisa hivi, ngumu sana. Sasa mtende ni zaidi katika upana, mtende zaidi, nani anayeweza kuutikisa? Inshallah mweza kuwa wanaume wawili watatu, hamwezi kuutikisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha Maryam alayhi salam kuwa atikise shina la mtende. Kwa nini? Hatta yatabayana anna kulla shay'in lahu sabab, ili ibainike kuwa kila kitu kina nini? Kina sababu. Ni sunna Allah subhanahu wa ta'ala Ameijalia katika huu ulimwengu kuwa kila jambo lafanyika kwa sababu. Na mfano mzuri pia ni ashabul kahf walipolala katika lile pango, Allah subhanahu wa ta'ala sema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal, alikuwa akiwageuza kulia na kushoto. Kwa nini? Sababu chochote kikishikana na ardhi kwa muda mrefu huoza, kikaharibika. Kwa akawa awageuza. Alikuwa hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala wala vile vile. Lakini hizi ni sunan, ni njia Allah ameziweka katika huu ulimwengu ndio watu hupitia, pamoja na kuwa aweza kufanya Allah subhanahu wa ta'ala bila sababu. Mfano mzuri ni huwa kubebwa kwa Isa alayhi salatu wassalam. Sote tufahamu kuwa mtoto huzaliwa wanapokutana mume na mke. Ile sababu ya kukutana mume na mke hapa haiko, na akazaliwa mtoto. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha kuwa kila jambo huwekewa nini? Huwekewa njia, sababu. Tikisa huo mtende, tusaqit alayki rutaban janiya, utakuangushia tende nzuri zilizombivu kabisa, rutab, ili apate nguvu zaidi. Ni kama Musa alayhi salatu wassalam alipofika kwenye bahari akaambiwa idrib bi'asaka al-bahr, piga hiyo bahari kwa fimbo yako, bimaana fanya sababu. Kisha aja sufi hapa atudanganya, sema utakwenda wapi? Nairobi. Achore mstari kisha akiruka afika Nairobi. Simefahamu, akiruka ule mstari afika Nairobi. Ni wacheni upumbavu, masufi, wacheni upumbavu, usifanye watu wajinga sana. Angeambiwa Maryam alayhi salam atikise mtende, mabasi yote yaliyokuwa hapa miaoni ya kupeleka watu Nairobi, mfano moja kutudanganya ati alipanda mtende ama alipanda mpapayo, akishuka amfika Arusha. Akufika Arusha anaanguka akavundika kiuno. Pande mpapayo au pande, hamjui kama mapapayo utundwa na mpembo. Ushaona mtu ati apanda mpapayo aenda kutunda mpapayo, basi akili za ukulima pia hamna. Na mtu akaa aeleza watu kisa, kisha waliokaa chini wacheka. Ah, alikuwa walimu mkubwa sana, zaidi ya Maryam alayhi salam, zaidi ya Musa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ambiwa bahari apige na fimbo. Kuna faida gani sasa kupiga na fimbo bahari itafanya nini? Kitu gani yani? Wewe nenda kapige fimbo mpaka uchoke pale bahari itafanya nini? Wallahi wacha yale maji yakiwa mita moja tu, piga fimbo mpaka uchoke, huioni ile ardhi chini yake, utajitotesha tu. Hakuna kitu chochote fimbo iweza kufanya. Lakini ubdhul sababan, fanya sababu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha kuwa kila kinachofanyika ni sunan ameziweka katika ulimwengu, njia. Ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Kwa huwezi kusema mimi nalala tu nyumbani kisha riziki itakuja yenyewe mpaka ndani ya nyumba. Pamoja na kuwa riziki ishafanya nini? Ishaandikwa, lazima uende ukafanye kazi, ufanye sababu, Allah akupe riziki yako. Wewe lala kama ufi na ndaa, kisha utasema lakini riziki yangu ishaandikiwa. Naam, Allah ashakuandikia riziki yako wewe, lakini ameweka asbab katika huu ulimwengu, lazima uzifuate wewe na usizitegemee zile sababu. Kwani mara ngapi ushafanya sababu na ukupata kile unachokitaka? Ndio ujue kuwa anayeweka kwa jambo lipate usilipate nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema fakuli washrabi waqarri aina, asikula kunywa na litulie jicho lako, kuwa na utulivu wala usiwe na wasiwasi kabisa, tulia tu. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli, na pindi ukimuona mtu yoyote basi sema maneno yafuatayo, si kwa kuzungumza, Hapa faquli amrishwa aseme kwa ishara, sababu waweza kuishiria kwa ikaeleweka kuwa wakusudia nini, kama tulivyomzungumzia Zakaria, fa auha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kufunga. Na hapa nadhiri ya kufunga aliyoiweka ni kujizuia kutokamana na kuzungumza, kwa mimi sizungumzi. Falan ukallima al-yawma insiya, kwa hivyo leo sitasema na mtu, kimya tu. Hii ndiyo amri aliyopewa. Na kama sikukosea tulifikia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala sema faatat bihi qaumaha tahmilu, akaenda naye mwanawe amembeba kwa jamaa zake. Faatat bihi, maana akaenda naye huyo mwanawe Isa alayhi salatu wassalam akiwa amembeba. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, wakasema ewe Maryam, hakika umeleta kitu cha ajabu sana, shay'un adhim, umekuja na jambo kubwa mno. Yani ukituambia sisi kuwa huyu mtoto umempata bila ya baba, basi wewe umeleta jambo kubwa la uongo. Unaona, faria yani firia, umezua uongo mkubwa sana. Vipi yani amzaliwa mtoto bila baba? Ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya. Kisha akamwambia ewe dada yake Harun. Dada yake Harun yupi? Ndugu yake Musa? La, walikuwa wakiitana kwa majina ya mitume wao. Wataja wanaovioni kwa kweli alikuwa na ndugu yake aitwa Harun, na wengine akasema la, kwa sababu ya ibada nyingi alizokuwa akizifanya akawa mpaka anasibishwa na nani? Na Harun alayhi salatu wassalam, kwa zile ibada alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo wengine wakasema kuwa alikuwa na ndugu aitwa Harun ambaye pengine alizaliwa kabla ya Maryam, ama alipozaliwa yeye ndio ikawekwa ile nadhiri ya kumtoa kwa ajili ya kufanya kazi katika nyumba ya Allah. Na wengine wakataja kuwa ni Haruni mwenyewe, lakini sisi sote tufahamu kuwa Maryam hakuishi katika asr ya Musa na Harun alayhi salam, lakini akanasibishwa na yeye. Wallahu ta'ala a'lam. Ni kuwa Harun alikuwa ni katika ubad, pamoja na kuwa ni mtume wa Allah na alikuwa ni mtu wa ibada nyingi. Kuna Maryam alayhi salam alikuwa ni mtu wa ibada nyingi, akanasibishwa na yeye kuwa dada yake Harun. Wa kuna aqwal nyingi. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin, baba yako hakuwa mtu mbaya wewe, pengine labda atakuwa ni mtu mbaya, amekulea vibaya. Baba yako alikuwa ni mtu mwema, mtu wa kheri. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala huchunga kizazi cha mtu mwema, mtu wa kheri. Wama kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa kahaba. Hili jambo haliko kwenu, ni jambo ambalo haliko kabisa. Watu wenu ni watu wa kheri. Sasa atajibu nini hapa ili awaeleze wamuelewe? Allah subhanahu wa ta'ala sema fa asharat ilayhi, akawa ishiria kwa mtu kama ambaye nyinyi mna maneno muulizeni huyu mtoto atawaambia.
Na hapa ndio akazidi kuwachanganya wale watu. Sisi tukuuliza wewe mtu mzima na yale aliyokujia aliyokupata, wewe watuonyesha mtoto. Fa asharat ilayhi, akawaishiria yule mtoto. Wale mabwana wakazidi kupandwa na mori. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi sisi tumsemeshe aliye bado mdogo, yumo katika malezi, bado mtoto mdogo? Yani wataka sisi tuongee na mtoto mchanga kama huyo, mdogo kabisa. Na hapa alipoishiria kwa Isa alayhi salatu wassalam, ndipo kukatokea muujiza al-aya, takallama as-sabiyu fil mahdi, mtoto akazungumza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika wale watoto waliozungumza wakiwa wadogo, mmoja wao ni Isa alayhi salatu wassalam. Amewataja fulani na fulani na fulani. Kwa mkisikia leo kwa mfano kuna mtoto anzaliwa aitwa Sheikh Sharifu, anzungumza akiwa mdogo, jua kadhab, anayekwambia kadhab, muongo. Lakini huku kwetu ule uongo utaishia lini? Mkumbuka nyinyi kwenye 90s ile Sheikh Sharifu bwana alipozaliwa tuanza kuzungumza, jamaa wakafanya biashara hao, wakafanya biashara kweli kweli, kadhabin. Yani ataka kujifanya ni mfano hawa waliotajwa kina Isa alayhi salatu wassalam na wale wengine aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wakaamini. Nakumbuka siku moja msikitini, yule huyo anayemwita Sheikh Sharifu basi watu wamchukulia, sijui alipotea wapi, alafu nafikiri nasikia alipelekwa skuli akafeli, sio feli feli, huyo akapotea, kumbe alikuwa si genius. Nimechezea watu kweli kweli. Sheikh Sharifu. Kisha wakazaliwa wengi wa Sheikh jamaa walivyoona huo biashara, mwingine akasema huyu ndo wa kikweli huyu. Tanzania bwana, ndugu zetu wakatuzalishia Sheikh Sharifu wengi, wale watu wa kuhubiri wale, kila mmoja na Sheikh Sharifu wake, ana Sheikh Sharifu wake. Wale jamaa wa kuhubiri walikuwa wakija hapa. Basi akaulizwa siku moja, wasemaje kuhusu maulidi? Basi tumsikizeni Sheikh Sharifu mwenyewe bwana. Anaona yafaa. Jinga wewe, pumbavu mkubwa. Basi na akawatia watu kwenye fitna na watu wakaamini kweli. Wallahi alazim, sisemi jambo, sisi tulikuwepo tukiona mambo. Wadogo zikituomona huyo ashatoa fatwa. Tena hana haya bwana, hivi hivyo tu yeye wajua wazi mrongo. Na babake mrongo na mamake alisema kuanzaliwa tu wazungumza wote waongo tu. Kwa hawakuzungumza katika utotoni isipokuwa wale aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu hii jambo la muujiza, si jambo la mchezo. Tazaliwa wajifanye wewe wazungumza kama alivyozungumza Isa alayhi salatu wasalam, la, watoto tu. Sasa hawa mabwana wakashtuka, vipi sisi tukuuliza wewe maswali, wewe watunyoshea mtoto, tuzungumze vipi na mtoto mchanga kama huyu ambaye yualelewa bado hajui chochote? Subhanallah, hapa ndipo palipotokea jambo la ajabu sana, aya min ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullah. Isa alayhi salatu wassalam akaanza kuzungumza, qala inni abdullah. Kwa kalima ya kwanza kabisa aliyoizungumza Isa alayhi salatu wassalam ni kusema kuwa mimi ni mja wa Allah. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala awafikishia ujumbe watu kuwa hawa watu watakuja kutumia huku kuzaliwa huyu kijana bila ya baba kuwa ni Mungu ama mtoto wa Mungu ama ni kadha. Pale pale akatamka neno ambalo limekata mizizi ya itikadi ya manasara, La, yeye si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala si thalithu thalatha, yote asiye. Qala inni abdullah, akasema hakika mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, amenipatia mimi kitabu ambao ni Injili na amenifanya mimi kuwa nabii. Kuanzia uchangani utotoni tayari ashajulikana kuwa huyu ni mtume katika mitume wa Allah. Waja'alani mubarakan aina kuntu, na amenijalia niwe mwenye kubarikiwa popote pale niwapo. Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na amenihusia sala na zaka katika uhai wangu, niwe na swali na kutoa zaka. Na huyu ni mtume wa Allah. Asema Mola wangu amenihusia swala na zaka, maisha yangu niwe na swali na toa zaka. Kisha kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa kuna mawalii wafikia daraja wako above the law, yani yeye akifikia hapa haswali, hafungi, hafanyi ibada. Ibada ni za wale watu wa chini chini wale, yeye ni katika wale khassatul khassa. Na ndio waje kusikia kuwa fulani alikuwa ni wali, ma sajada lillahi sajda, hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Ma salla lillahi rak'a, hajaswali hata rak'a moja. Huo wali mkubwa, uffil lakum. Ikiwa huu ni wali mkubwa, shetani mkubwa yupi? Ikiwa huyu wali mkubwa, huyo shetani mkubwa atakuwa yupi? Na wallahi nyinyi muona kul qaum yatakallamuna an hadha alkalam, hao jamaa masufi wazungumza maneno kama Ahmad al-Badawi katika tarehe yake wahi kuingia msikitini, isipokuwa moja alisikia tumbo la kuendesha akaingia msikitini kuendesha, kisha akatoka tena Ijumaa. Watu wote wamuona huyu ameingia, akaingia chooni akaendesha we, kisha akatoka huyu akaenda zake. Basi ndio siku hiyo anaonekana msikitini. Kisha wali mkubwa abudiwa kule Misri, huyo wali huyo Ahmad al-Badawi aitwa hivyo. Lakini huu ni mtume wa Allah, asema amenihusia Mola wangu swala na zaka maana kuhai. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, na nimtendee wema mama yangu, wala hakunifanya mimi ni jeuri mwovu, la siko huko. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani ipo juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Sema maneno basi, kisha akanyamaza. Jamaa asema hii wassalamu yawma ulidtu, hii ni dalili ya maulidi, na huu wazimu. Nawaambia ni kweli, huu ni wazimu mwingine. Sasa hapa kuna maulidi kwa wapi? Hapa ndo dalili ya kupiga matwari na maulidi. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa hii Qur'an kuelewa maana yake maulidi, umeelewa nyinyi sio? Na hii karibuni tu injulikana, si kitambo. Assalamu alaykum, wantafuta neno ulitu tu, watafuta neno ulitu, tafuta tu neno kuzaliwa tu basi, maana yake chukua kitwari piga ucheze, tafuta tu neno alafu bangaranye watu hivi, basi wale maskini wasioelewa tena, lakini intajwa sasa, sema ulitu pale siku ya kuzaliwa. Tufanyeje? Wallahu musta'an. Dhalika Isa ibn Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika Isa, huyo ndiye Isa mtoto wa Maryam. Qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun, ndiyo kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka ndani yake. Haya ndiyo maneno ya haki kuhusu Isa alayhi salatu wassalam, hutapata mengine, ni haya.
Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto, kwa sababu kuwa na mtoto ni upungufu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu. Ni mimi na wewe ndio tunaohitajia watoto. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, wote ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala anapolihukumia jambo basi huliambia tu kuwa, likawa kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kisha akawaambia, na hakika Allah ni Mola wangu na Mola wenu, basi muabuduni yeye, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kisha Allah akaeleza fakhtalafa alahzabu min bainihim, lakini makundi yakatofautiana wao kwa wao. Fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, bas ole wao hao waliokufuru kwa kuhudhuria siku iliyokuu, siku ya kiyama. Walivyokuja wafdu Najran kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 9 Hijria, ikawa wajadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Isa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sababu manasara wao waitakidi kuwa Isa ni Mungu amekuja katika sura ya binadamu. Hivi ndivyo wanavyoitakidi. Na wengine waitakidi kuwa ni mtoto wa Allah, waliyadhu billah. Bali wao waitakidi itikadi mbalimbali kiasi cha kuwa waweza kukusanyika watu kadhaa katika manasara kisha wakateta kila mmoja kutokana na kauli yake kuhusu Isa alayhi salatu wassalam. Wengine waitakidi Trinity, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa wametofautiana katika hali kama hizi. Sasa la ajabu ni lipi? Ni kama kutuambia sisi la ajabu ni lipi? Huyu mmoja amezaliwa na mama bila nini? Bila ya baba. Na huyu mwingine ameumbwa bila ya baba wala mama. Sasa kama kusema ikiwa mkweli, kwa mfano mtu kuambiwa basi ni Mungu huyu, basi angelikuwa Adam, manake hana wote wawili. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, lakini mambo hayakisiwi hivyo. Au lau kama ingelikuwa ni mtoto wa Mungu, waliyadhu billah, angelikuwa Adam basi, manake hana baba hana mama. Sasa kama vile mwaitakidi Adam alayhi salatu wasallam ameumbwa bila ya baba na mama, basi msiwe na shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumuumba yule anayetaka kumuumba baba peke yake. Jambo la kawaida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kubwa. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa katika kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam. Bila shaka kama walivyo Mayahudi wakamfanyia hasad, wakamfanyia uovu, na mpaka leo hivi tuzungumza, Mayahudi wamtuhumu Maryam alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ile amelizungumza katika kitabu chake akasema, wa bikufrihim qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, wamemzulia uongo mkubwa Maryam alayhi salam. Wa qawlihim inna qatalna Isa rasul Allah. Allah akasema wama qataluhu wama salabuhu. Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala mbeleni huko namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuokoa mtume wake Isa kutokamana na mikono ya Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala humpa kila mtume miujiza kulingana na hali ya watu wake. Kwa mfano, Wakati alipotumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa katika qimma, yani wamefika sehemu ya mbali sana katika upande wa nini, wa lugha ya Kiarabu, mashairi na khutab, mpaka wakawa watengeneza majukwaa ya watu kushindana na mashairi, kushindana na khutba. Khutba si hizi khutba za Ijumaa, khutba ni maneno ya kuzungumza, ule ufasaha, mpaka kukawa na mashairi yaitwa almuallaqat, bimaana wale washairi wale vigogo wale waliandika mashairi yakaangikwa kwenye Al-Kaaba, namna walivyokuwa wakienzi lugha ya Kiarabu wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia Qur'an ambayo katika lugha ambayo wao waijua, Alif Lam Mim, ni hizi herufi Alif Lam Mim Ha Mim, hizi mnazojua nyinyi. Kisha akatoa challenge, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Akatoa challenge, walete mfano wa hii Qur'an, mpaka mwisho akawakatisha tamaa kwa haya maneno, wacheni nyinyi, fanyeni mtakafanya, mkusanyike majini na watu, mulete mfano wa hii Qur'an. Hamwezi kuleta mfano wake kabisa. Ikawa mikono chini kina Abu Jahal, Abu Lahab na wengineo waliomfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikadhihirika ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na mpaka leo. Na ndio maana huwaambia watu kuwa ikiwa alishindwa Abu Jahal na Abu Lahab ambao walikuwa ni Waarabu wa kikweli kuleta mfano wa Qur'an au kuikosoa Qur'an, yaja leo jamaa, leo ndio waje kumpata mtu akwambia hii Qur'ani hapa kuna makosa ya lugha hapo. Wewe huijui lugha kama Abu Jahal, wewe tukuite nani sasa? Yule anaitwa Abu Jahal, wewe tukuiteje? Wewe wafikiria kuwa kungelikuwa na makosa ya kilugha katika Qur'an, Makureish wangenyamaza vile walivyokuwa na uadui dhidi ya Uislamu? Na wale walikuwa ni Arabun aqhah, si wa kubahatisha mpaka uende ukasoma balagha mara umfeli, sio soma sarfu mara umfeli, mara soma hawakosei wale wakizungumza Kiarabu. Wewe msikia Abu Jahal, wewe ngoja azungumze Kiarabu, hakosei, fatha kaiweka kasra hata siku moja, manake lugha yake yaijua vizuri sana, na akashindwa kuikosoa Qur'an. Takuja mimi na wewe ambao hatuna tujualo katika lugha ya Kiarabu. Isa alayhi salatu wassalam alikuwa katika enzi tib, yani ule udaktari ule na mambo ya matibabu yalikuwa yako mbali sana wakati huo. Bila shaka sasa ni mbali zaidi, lakini nasema wakati huo na watu wametangulia sana katika mambo ya nini, ya tib. Allah subhanahu wa ta'ala akampa miujiza ambayo yalingana na wakati wake, kuwaonyesha wale watu kuwa huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ikiwa nyinyi mwatumia madawa kutafuta kumtibu yule mgonjwa, huyu mtume wangu huyu watafukuliwa watu makaburini kwa idhini ya Allah, atawaregesha katika uhai. Na haya na mifano yake tutakuja kuyazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Tuzungumzie mwanzo miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Isa alayhi salatu wassalam, kisha tueleze kwa kifupi da'wa ya Isa alayhi salatu wassalam. Pengine labda tuzungumzia na kisa cha Al-Maida ambacho kwa ajili yake imeitwa Suratul Maida, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayojalia kuyazungumza insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.